Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo katika darsa yetu twakufundisha khushuu. Baada ya kupita darsa ya pili na ya kwanza, ya pili ikawa ni kueleza muwadhaba na kuendeleza, yani muwadhaba ni kuendeleza na kudumu katika ile dhikri au uradi unaosoma. Leo tuendeleza khushuu. Ni nini khushuu? Utaipata vipi khushuu katika dhikri? Dhikri utaipata khushuu unapokuwa una utulivu na kumtaja, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, ukawa wewe akili yako na fikra yako na mdomo wako na moyo wako ukawa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kujua maani yake na utukufu wake. Mwenyezi Mungu alitangulia kutueleza katika Qur'ani, fadhkuruni adhkurukum. Wewe pindi unapomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapata sharafu ya mwanadamu kuwa wakumbukwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, aloumba mbingu na ardhi, samawati wal ardhi. Kwa yeye wakutaja yeye, basi Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe ni mwenye kupata faraj katika maisha yako. Unapotajwa na Mwenyezi Mungu utapata nuru katika maisha yako, utaondokewa, utapata saada katika maisha yako, utaondokewa na balaa na matatizo. Lakini unapopata khushu' na muwadhaba tuliotangulia kueleza katika darsa iliyopita, na hii ni pati ya tatu, tuwahimiza upate khushu'. Khushu' utaipata kwa aya hiyo unapoifikiria, fadhkuruni adhkurukum, basi utakuwa ni mwenye kupata khushu', kuwa na umakini na kujua maani yake aya kama hiyo kupitia kwa ulimi na moyo wako, ukawa wewe washughulika na aya kama hiyo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.